Fidi kapiga suti fulani hivi na rangi ya nyumba bana, makofi kwa Fidi. Fidi is in the house, japokuwa amechelewa lakini sio mbaya. Sasa ndugu zangu, kitu ambacho kimefanyika hapa ni kizuri sana. Shout out kwa Rich Mavoko na your company, kitu kizuri unakifanya na tunategemea mengi kutoka kwako. Heshima nyingi kwa wote ambao umehudhuria hapa. Kwa kumjibu haraka haraka swali la niongeza la mheshimiwa kuhusiana na Clouds na wasanii, hii toka siku ya kwanza ndio je, sisi tunafanya. Kama ulisikia juzi tulikuwepo na Lady Jaydee, tunajaribu ku bring the Lady Jaydee back kwenye game. Leo tuko na Rich Mavoko, lakini ni kila siku na kila siku tunafikiria nini tufanye kuhusiana na sanaa yetu ya Tanzania na matamasha, mafiesta, after school bash and all that. Nafikiri sehemu ya mavuno ya wasanii yanakuwa kwenye matamasha yale pale, au sio? Haya, tuko hapa kuenjoy na sio kuchoshana sana, si ndio? Mavoko, nataka kuendelea kusimama.
Thank you my brother, kwa sababu uliniahidi kuna kitu utafanya leo, na kidogo nafikiri gari lako ulinipigia simu kidogo, ile gari yako kubwa kuliko zote ilipata matatizo labda kidogo ukachelewa kufika hapa. Kuna maneno machache ya kuongea kakaangu Fid Q.
Mzee mbuzi, mbuzi kama mbuzi.
Maneno machache kidogo ya kuongea kuhusu mimi
Haya. Okay, kwa heshima na taadhima kabisa tunaomba tumkaribishe Farid Kubanda Fid Q, Rock City Native kwenye stage right now. Ana machache ya kuzungumza, naomba mzingatie rangi ya suti na rangi ya gari yake zinashabihiana. Umeona bana, makofi jamani, Mwanza is in a building. Lakini na tetesi ambazo ninazo pia, Morrison yuko ndani ya nyumba, kwa hiyo Yanga wamejipula. Kaka, karibu sana. Hii hapa inaitwa microphone. Lakini pia kama kamera unaweza kuzingatia necktie ya Fidi, mnaweza mkaizoom, imefanana na nyaraka za taifa. Na hizi ni mabawa ya tausi haya, sababu serikali iko hapa, watazingatia nyara za serikali. Karibu kaka.
Asante, asante.
Umemuinspire dread, umemuinspire shati nyeusi, umemuinspire moka nyeusi, umemuinspire kasoro rangi ya suti na boxer.
Anachosema kina ukweli. Huwa tunasema siku zote kwamba better late than never, but never late is better. Barabara yetu umeiona leo ina ajali nyingi, haijajipanga vizuri, lakini I'm glad you know that I'm finally here kuja kumsupport my brother, mwanamuziki ambaye akitoa kitu huwa hakiwi kama ambavyo ulikitarajia kitakuwa, yaani hatabiriki. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kuna wasanii wengi anapotoa ngoma mpya unajua itakuwaje, lakini sio Rich Mavoko. So makofi kwake tafadhali. Lakini humu ndani unajua sijaja peke yangu, nimekuja na mzee wa commercial ambaye ni AY. Makofi kwake tafadhali.
Jamani wajumbe, makofi kwa AY tafadhali.
AY tafadhali, njoo sema chochote hapa.
AY anakuja kwenye stage pale. Leo ni siku nzuri sana, tunakutana na marafiki na vitu kama vile.
na kwenye mini tape msanii pekee ambaye nimeweza kushirikiana naye ni my brother AY. Ya, kwa hiyo anaweza kuongea chochote kuhusu kazi niliyofanya naye.
Habari saizi?
Usitufokee.
Okay, nimeshangaa kumbe kwenye kazi yako yote mimi ndio umenishirikisha. Hata Bwana Faridi hayupo kwenye hii kazi. So ni heshima kubwa kama kwenye project yote hii aliona mimi na akanishirikisha, na wimbo wetu ni mzuri sana. Rich Mavoko ni mtu ambaye tumetoka wote zamani na ni mtu ambaye namshauri vitu vingi. Katika stage zote nilikuwa na kupick na kwambia nenda pale, ingia pale, ingia pale. So kwa hii kazi ambayo nimeona Rich Mavoko huko na Nilesh. Nilesh ni rafiki yangu sana miaka mingi sana sana. Yeah, makofi kwa Nilesh tafadhali. Sasa mpaka hata nimefika hapa nimemuuliza Nilesh, umerudi tena kwenye music? You know? So umepata mtu sahihi na ni artist mzuri sana. Na uhakika nawatakia kila la heri kwanza, lakini na uhakika umepata mtu sahihi ambaye mnaweza mkafanya business pamoja. Business by the way. Kwa sababu hujui kuimba wewe, wewe una invest. Asante sana. Nawashukuru sana.
Yeah, Bwana Richard, mimi naitwa Petit Man wa Kuache, CEO kutoka X Entertainment.
Ndio.
Yeah, sasa
Mbona sikuoni ng'ombe? Nataka nikuone. Ng'ombe.
Ng'ombe kama ng'ombe.
bwana nipo hapa.
Uko wapi ng'ombe?
Niko hapa mzee wangu.
Nakubali.
Sasa bwana, mimi naomba, mimi kama shabiki wako mkubwa sana na naelewa nini maana ya mini tape. Ila kuna shabiki yako ambaye yuko nyumbani amekuona kimya kipindi kirefu sana na leo anashangaa tu Rich Mavoko anatoa mini tape. Hii mini tape no nini? Mbona Rich anatuchanganya? Hebu mfafanulie kidogo shabiki yako nyumbani. Na amani, kuna watu wengi sana hapa kwa live na vitu vingi, atafarijika na yeye.
Kweli. Mini tape ni side A. Side A, kuna side B itakuwa na full tape. Umeelewa mpaka hapo Petit? Mini tape ni side A. Ikiwa ina side B inakuwa full tape. Ndio maana ina nyimbo 8, full tape itakuwa na nyimbo 16. Ndio maana ya mini tape.
Ng'ombe umeelewa? Ng'ombe kama ng'ombe. Ng'ombe wanakuonea sana.
Mimi naamini Petit ame play kanda zile, anajua. Kwa hiyo tumeweza kuwaelewesha na wengine pia. Yeah.
Na angalau leo amekuja kuenjoy, anasahau stress zile. Bwana, tumebakiza.